Naam, tarehe 10 ya mwezi wa 10 miaka miwili iliyopita nyuma ni siku ambayo kambi moja ya burudani nchini Tanzania iliundwa rasmi. Ni kambi ambayo wengi tunaifahamu kwa sasa, na ukitaja kambi kuu tano zenye nguvu zaidi katika muziki wa Bongo Flava, basi kambi hii pia hutoiacha. Hapa nazungumzia Konde Gang ama Konde Gang Music Worldwide ambayo ilizaliwa tarehe 10 ya mwezi wa 10 miaka miwili iliyopita nyuma. Sasa kupitia siku ya kumbukizi ya kuzaliwa, yani anniversary ya Konde Gang, Harmonize ambaye tunajua ni Konde Gang CEO, rahisi wa Konde Gang, lakini pia mwanzilishi wa lebo hiyo, ameandika ujumbe mzito sana kupitia ukurasa wake wa Instagram ambao unasomeka kama ifuatavyo, kama nilivyokuandalia. Ndugu mpenzi mtazamaji, hujambo na karibu katika mwendelezo wa burudani. Naamini wewe tayari ushakuwa mwanafamilia wa Hatua TV, lakini kama bado hujawa mwanafamilia, pia bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha gusa alama ya kengele kabla sijakuletea ujumbe wa Harmonize na wengine wengi walioko Konde Gang. Kama nilivyokujulisha, Harmonize tunajua kabisa ni mtoto wa WCB ambaye alizaliwa kabisa na Diamond Platnumz, na baada ya muda mrefu na miaka mingi sana kupita, akaamua naye kuanzisha timu nyingine kama sehemu na ishara ya ukuaji. Tunasema mtoto yoyote anapolelewa, pindi anapokuwa naye anasogea pembeni kidogo kwanza maisha yake. Harmonize ameandika kama ifuatavyo: happy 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 anniversary my dream team Konde Music Worldwide, akimaanisha kwamba furaha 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 ya kukumbukia siku ya kuzaliwa timu ya ushindi Konde Music Worldwide. Ama kaweka tena Konde Gang, anasema I can't believe that we are 2 years old now, akimaanisha kwamba siamini kama tayari tuna miaka miwili sasa, tuna umri wa miaka miwili sasa. It was a dream of young boy from Mtwara, akisema ilikuwa ni ndoto ya kijana wa kiume kutoka Mtwara, ikagusa watu wengi. I can't thank everyone enough, but trust me, this is mwanzo. Anasema siwezi kushukuru kila mmoja vya kutosha, lakini niaminini mimi, huu ni mwanzo. And this is mwanzo of so wewe unaisoma hapa, I mean, kumradhi, huu ni mwanzo of so many things, akimaanisha kwamba huu ni mwanzo wa vitu vingi sana. Silaha yetu ni watu na watu ni wewe unayesoma hapa, akimaanisha kwamba furaha ya Konde Gang ni watu na watu wenyewe ni sisi tunaosoma ujumbe huu. Anasema now you are made a very big team in East Africa. Sema sasa umetengeneza timu kubwa ndani ya Afrika Mashariki. Siku kama ya leo ndio niliitambulisha rasmi Konde Gang. We are on top of the game. Akisema siku kama ya leo ndio niliitambulisha rasmi Konde Gang na tuko juu ya mchezo. Watu wengi sana wengi sana wametoa pongezi hapa, akiwemo asema Jaden Sam Official amesema Chito Holy Village on fire, lakini amesema Harmonize TZ, your fan Jaden from Zimbabwe. Lakini pia kuna watu kibao ambao wameacha comments zao za pongezi hapa. Angela yeye akaandika CEO afu akaweka alama ya love, wakati Konde Gang wenyewe nao wameandika CEO akaweka love and fire. Kerry Mastori anasema wao wakasema winning team, lakini kuna Eddie Kenzo akasema big thing afu akaweka fire, akaweka alama ya kunyosha mikono ku appreciate, lakini na love. Young Scares anasema you did it brother. Huyu tunajua pia ni msanii wa Konde Gang pia. Na watu kibao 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 ikiwemo Simba Tanzania. Watu maarufu wengi sana wamepongeza hapa. Wengi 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 wametoa pongezi zao. Of course ni sehemu ama ni moja ya vitu vya kujivunia sana. Of course huu ni uhalisia aliyousema Harmonize, ukitoa lebo zingine kubwa zinazojulikana, lakini Konde Gang huwezi kuiacha. Amejitahidi kuingia katika ushindani mkubwa sana wa muziki, si Tanzania pekee.
bali hata nje ya bara la Afrika kabisa. Tukizungumzia lebo kubwa zilizosimama mpaka sasa nchini Tanzania, tuna Bongo Records bado ipo, tuna Kings Music kwa Alikiba, kule Bongo Records kuna P-Funk Majani, wakati tuna WCB kwa Diamond Platnumz, Konde Gang ambayo ndo Harmonize mwenyewe yupo, bado tuna The Industry kwa ambako wapo wa Navy Kenzo, na record label kubwa kubwa nyingi sana. Kuna Kikosi Kazi kwa upande wa hip hop, tuna hawa weusi, makundi ambayo yako active sana na anatuwakilisha vema nchini katika mataifa ya nje. Lakini pia ashukuriwe Mungu kwa sababu Tanzania pia inawakilishwa na wasanii tofauti tofauti ambao pia ni kama solo artist, nao wanaendelea kufanya vema sana. Mpaka muda na wakati mwingine, nini maoni yako? Unawaambia nini Konde Gang? Dondosha comment yako hapo nasi tutapita nayo moja kwa moja. Ni jambo la msingi sana. Lakini jambo kubwa ambalo pia unatakiwa kukumbuka ni kwamba hawa watu tayari ni wahasimu wakubwa sana, nikimaanisha Konde Gang pamoja na WCB. Tayari tunajua kabisa Diamond Platnumz naye yuko Marekani, ambako kwa sasa pia Harmonize yuko California, Los Angeles huko naye akiendelea na show yake. Sambamba na hiyo pia Diamond Platnumz ndiye amekuwa msanii bora wa mwaka kupitia tuzo zilizokuwa zikitolewa huko Ghana, ambako star wa muziki barani Afrika Diamond Platnumz ameng'ara tena katika tuzo za nchini Ghana ambazo zinafanyika huko United Kingdoms, zinaitwa GMA UK, Ghana Music Awards United Kingdoms, ambako pia Diamond Platnumz ameshinda tuzo ya msanii bora wa mwaka 2021 barani Afrika, ambapo alikuwa akiwania tuzo hiyo pamoja na mastaa kibao kama vile Master KG wa South Africa, Wizkid wa Nigeria, Davido wa Nigeria, Patoranking wa Nigeria, Fireboy wa Nigeria, Burna Boy Nigeria. Kuna huyu anaitwa The Real Nashi kutoka huko South Africa, lakini kuna Mes Chino, kuna Teni naye Nigeria, pia Official Judy K naye Nigeria. Hafla ya ugawaji wa tuzo hizi imefanyika usiku wa kuamkia Jumapili ya leo huko London kwenye ukumbi mkubwa wa Royal Legacy. Kwa huku Harmonize akijipongeza ama akiadhimisha miaka miwili ya Konde Gang, upande wa pili pia WCB nao wanaadhimisha siku yao ya kupokea tuzo ya CEO wao ambaye ni Diamond Platnumz, tuzo ya kuwa msanii bora wa kiume, msanii bora wa muziki Afrika. Bado ni pongezi kwa Tanzania na sifa inarejea Tanzania. Popote ulipo, dondosha comment yako, nini maoni yako juu ya habari hii, lakini pia usisahau kusubscribe na kulike kwenye video zetu pamoja na kubonyeza alama ya kengele baada ya kusubscribe. Mpaka muda na wakati mwingine, nikutakia ufuatiliaji na usikilizaji mwema. Asante na kwa heri kwa muda. Kumbuka, Hatua TV with you everywhere.